E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course inayo story ambayo inahusiana na Lizzo ya bana, moja ya female artist kinoma e bana, yeye anazungumzia kwamba wanawake weusi hawapewi heshima kama mweupe. Sasa iko vipi? Nakwambia ni Lizzo anakosoa namna jamii inavyotendea wanawake weusi kwenye burudani, ikiwashambulia wanapokuwa hai, alafu kuwasifu wakifanikiwa au kufariki. Anatoa mfano Janet Jackson mwaka 2004, Justin Timberlake alichana sehemu ya vazi la Janet wakati Super Bowl halftime show na kusababisha sehemu ya kifua chake kuonekana hadharani mbele ya watazamaji 70,000, mbele ya watazamaji bana 700,000. Sasa uwanjani na zaidi ya watu milioni 140 kwenye television. Tukio hilo lililoitwa Nipplegate lilisababisha Janet kufungiwa na kudhalilishwa, huku Timberlake akiendelea na kazi yake bila madhara yoyote. Miaka 20 baadaye muziki wa Janet unapongezwa, lakini mazila iliyopata, madhara ambayo aliweza kuyapata hayawezi kufutwa kamwe. Lakini mtu mwingine amemtaja Whitney Houston, alizalilishwa kwa matatizo ya dawa za kulevya na kufanyiwa kitu cha utani, lakini baada ya kifo chake dunia ilianza kumheshimu. Sasa tofauti na yeye anakuambia kuna Amy Winehouse alikuwa na matatizo kama hayo. By the way, aliweza kuonekana kama ni muhanga wa mazingira na aliweza kuhurumiwa zaidi. Lakini mwingine anaitwa Tina Turner, anakuambia aliweza kunyanyaswa na mume wake, lakini Turner mateso yake yalichukuliwa kama stori kubwa kwenye burudani baada ya uhalisia na matukio ambayo ameweza kumface, ili aweze kusaidiwa moja kwa moja kwenye jamii, ili aweze kupata ile heshima yake, kwa sababu alikuwa amedhalilishwa kijinsia. Baadaye alipofanikiwa ndipo heshima yake ilikuja kurudi. Lakini Lizzo ameonyesha kuwa mfumo unalinda wasanii wa kizungu, ili hali wanawake weusi wanakumbana na kukutana na changamoto kibao, wamekuwa wapewe heshima hayo kwa kuchelewa. Inaeleza kuwa mwanamke mweusi ndiye mtu asiye na ulinzi kabisa nchini Marekani. Je, jamii itaendelea kumdharau wanawake weusi wanapokuwa hai na kuwasifu baadaye mabadiliko yanafanyika? So bana, shout nyingi sana, na maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii hapa kwamba wanawake weusi hawapewe heshima yao as it was? Msanuaji Chris Junior of course, na kuhusiana hizi issue ambazo zimeendelea kuhappen kinoma noma Bongo, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.